Pindi janga la Corona linapozidi kusakama taifa na ulimwengu kwa jumla, ndivyo wajasiriamali wanapoendelea kuchukua hatua nyingine.
I want to confirm the PPEs we are delivering today are all manufactured in Kenya. The 76 factories that are manufacturing our PPEs are employing 7,000 Kenyans.
Awamu hii, benki ya Equity kupitia usimamizi wake imedokeza kwamba mipango imo mbioni kuhakikisha kwamba vifaa vya kukabiliana na Corona nchini vinatengenezwa.
The chairman of the board and your board, you can.
Akizungumza katika hospitali ya kimishonari ya Kiriani kati mwa Kenya, afisa mkuu mtendaji benki ya Equity Daktari James Mwangi alidokeza kuwa zaidi ya vifaa 76 nchini vinapania kutengeneza vifaa vya kukabiliana na maambukizi alimaarufu PPEs na hivyo kutoa nafasi za ajira.
But the biggest benefit accrued to us all Kenyans. The surgical mask you are wearing today, we are only buying it for 5 shillings, the ones we are delivering, not 800 shillings. An entire suit, we are buying it for 620 shillings. You could imagine the amount of money this country has saved.
Kamati tene ya kukabiliana na Corona aidha ilisisitiza kuwa wahudumu wa afya wanafaa kuendelea kuwa wasimamizi wazuri wa rasilimali iwapo wangetaka sekta ya afya kushughulikiwa kikamilifu.
The PPEs we have here are of the highest quality, as identified by the users themselves, the healthcare workers who've said this is what they like.
Kamati hiyo tena inalenga kuthibitisha, kutathmini na kutambua vifaa vya hali ya juu vya kuzuia maambukizi haswa miongoni mwa wafanyikazi katika sekta ya afya. Quinton Musyoka, Undugu TV.